Yes, kama ulikuwa haufahamu basi leo nataka nikufahamishe. Je, ukimtazama dragon kwa makini kabisa kisha umtathmini alafu mng'oe mabawa na miguu, kwenye ufahamu wako unapata taswira ya kiumbe gani? Umegundua nini kwa dragon? Dragon ni joka, isipokuwa joka huyu ana mabawa na miguu na anatema moto. Tangu mwanadamu wa kwanza kuumbwa hadi sasa ni takribani miaka 6120, lakini dragon waliishi kipindi cha nyuma zaidi kabla ya binadamu na alitoweka kabla ya mwanadamu kuletwa duniani. Sasa ndiyo ujiulize, binadamu kamjuaje dragon na wakati hajamkuta hapa duniani? Nyoka alimdanganya Hawa pale bustani ya Edeni, alikuwa na miguu miwili hadi minne, lakini akalaaniwa akatambaa kwa tumbo. Hebu mvalishe mabawa nyoka huyo alafu ateme moto. Je, ndo amekuwa dragon? Jibu ni hapana. Ukristo ulipoingia uliwakataza watu kuamini uwepo huo, kwani unamwakilisha shetani. Kuna siri nzito ninayoifahamu kuhusu dragon, lakini kwa leo hii sitawaambia kuepusha kutoelewana, ila tambua kwamba dragon ni walikuwepo, ni nyoka waliokuwa na miguu na mabawa. Bwana, alikuwa na Lil Drizz ya usiache kusubscribe katika channel yetu. Chao.